Sawa, kesi namba 2 ni Djigui Diarra, screen protector. Amewatoa hofu mashabiki wa Young Africans, naomba nimnukuu. Anasema niko sawa kucheza, afya yangu imeimarika na mashabiki wangu wasihofu, Yanga ina kikosi kipana na bora, tutafanya vizuri. Hii kauli mbona kama ina utata?
Mwishoni.
Au mimi ndo nimeitafsiri vibaya?
Utata uko wapi?
Utata nimeona kwamba Yanga ina kikosi kipana, tutafanya vizuri.
Yaani hapo anasema yeye amejiinclude yeye kwenye team, lakini mi naamini Diarra tuliambiwa atakuwa nje kwa muda gani?
Wiki 6.
Wiki 6.
Wiki 6 hazijaisha bado, si ndio? Kwa hiyo sijui kama ningesikia labda taarifa ya Tutu ndo ningehitimisha, lakini kwa mimi ninavyoona kama zile wiki 6 ambazo mwanzo zilitajwa hazikufika, mtu mwenyewe akatoa kauli kama hiyo, bado naamini siamini kama tunapaswa kumlazimisha akacheze.
Kauli ina utata hii Juma.
Tunajua ni mchezaji muhimu pengine kuliko wote Yanga kwa upande wangu mimi. Lakini kumchezesha
Akiwa majeruhi.
akiwa bado haja recover vizuri, anaweza kawa labda ashapona majeraha, lakini ile full recovery sidhani kama bado tayari anayo. Kwa hiyo naamini tuende na mtu ambaye yupo kwenye momentum. Mpe MSHERY hiyo mechi.
MSHERY.
Yes, mpe MSHERY hiyo mechi kwa sababu
Wewe ungekuwa ni kocha ungeondoka na MSHERY. Una Khomeini na MSHERY.
kulingana na hali ilivyo, si ndio? Sasa wewe sitaki ku disrespect uwezo wa Khomeini, lakini kwa alichonipa Khomeini kwenye mechi alizozipata, alichonipa MSHERY kwenye mechi alizozipata, naona kama MSHERY ni mshindani mzuri zaidi wa Diarra kuliko Khomeini, kwa sababu hajafanya makosa yale, zile individual mistake ambazo unasema haya ni makosa ya kipa. Achana na individual mistake, lakini kuna nyakati alificha team mistake. Yaani kwanza hajasababisha matatizo ya kwake, lakini timu imesababisha matatizo yeye kayaficha. Ndio maana umeona kwenye hizo mechi zote alizocheza, nafikiri zote ametoka na clean sheet.
Clean sheet, yeah.
Umeona?
Mechi 3.
Mechi tatu na clean sheet tatu.
Kwa hiyo kama hujaona kasoro kwa huyu na umeziona kwa huyu, mpe huyu nafasi ambaye hajaonyesha kasoro yoyote. Kwa hiyo naamini MSHERY akipewa hiyo mechi anaweza kwenda kuperform vizuri sana. Uzuri ni kwamba MSHERY ni yupo capable na mazingira yote ambayo yanahitajika kwenye mbinu za kocha mpya. Anaamini kuna moments natakiwa niwe kama Diarra, zile moments timu inataka kufanya build up kuanzia nyuma, yeye anapaswa kujiengage kwa playmaker namba 1 kuanzia nyuma, lakini hapaswi kuwa kupoteza pasi. Sidhani kama anapoteza sana pasi, lakini huwezi kufananisha uwezo wake na Diarra, lakini naona kama anakaribia. Lakini ukirudi tena kwenye zile moments timu inapiga counter attack, yeye anapaswa kwenda kuwa sweeper. Ni moment ambayo moja imemhukumu kama sikosei Khomeini kwenye mechi moja. Kwa hiyo naamini hiyo mechi tusimwaishe sana Diarra, wala tusilazimishe Khomeini akacheze, kwa sababu kwenye momentum yupo MSHERY. Mpe mechi, naamini anaweza akacheza vizuri na akafanikiwa kuperform vizuri sana.
Mpe mechi MSHERY. Juma, wewe ungeondoka na nani? Na unadhani mwalimu ni kipimo sahihi kumpa mechi hii Djigui Diarra?
Hapana, mimi hapa ningeondoka pia na kipa Abu Twalib MSHERY.
Aanze na karata gani? Kipa nani sasa? Kipa wote makipa.
Kuna mdaka mishale, kuna kipa na Khomeini.
Umeelewa? Kwa sababu yes, unajua kitu kimoja ambacho ukikiangalia, Young Africans wamekuwa na trick sana kuanzia msimu uliopita. Kama mnakumbuka kwenye mechi mbili dhidi ya Mamelodi Sundowns, si ndio? Kuna muda pia walisafiri na wachezaji ambao wakiwa wagonjwa kwa kuondoa ile pressure kwa mashabiki pamoja hata na wachezaji pia wenyewe, kwa sababu kuna muda inawezekana Pacome asicheze, lakini akawa ni sehemu pia ya ushauri.
Mashabiki.
Akimshauri kitu Msonda inawezekana ikawa ni kitu bora zaidi, kwa sababu kuna muda wachezaji huwa wanachoka kusikia maelekezo ya mwalimu. Kuna muda Azizi akifanyiwa sub unaweza ukamuona hatulii kwenye upande wa benchi la ufundi. Kuna muda ananyanyuka anawaelekeza wachezaji wenzake kuhakikisha kwamba wanaipambania timu zaidi. Kwa hiyo mimi naamini kwenye hili pia inawezekana. Siamini kwenye zile wiki 6 Diarra apone tu kwa wiki 2 pekee. Ni jambo ambalo ni gumu, na hasa kitu ambacho kwa kinamsumbua ni hizi ni nyama, si ndio? Kitu ambacho ni kigumu sana kuweza kumuona mchezaji akiwa amepona ndani ya wiki 2 tu pekee.
Ana nyama za paja.
Yes, kwa hiyo
Anaumwa nyama za paja. Nyama za
Nyama za paja.
yes, nyama za paja.
paja si hata unazo dada.
Kwa hiyo ukiangalia
Hilo ndo tatizo lilomweka nje na nilio Aishi Manula. Au ni goli ni nani?
Wachezaji wengi.
wachezaji wengi, hata ile ya AUCHO ya msimu uliopita pia ilikuwa ni nyama za paja. Kwa hiyo kwa AUCHO of course nadhani kilio cha watu wengi walikuwa watamani kuona AUCHO akilazimishwa ama akichomwa sindano ili mwisho wa siku acheze tu ile mechi, lakini na Yanga walitekeleza hicho, kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukahatarisha pia hata maisha ya mchezaji ukaribu na career.
Ya mchezaji.
Unaweza ukariski kwenye mechi moja afu kumbe ndo ikawa bye bye tena, usiweze kurejea tena. Na hata kwenye mechi pia ya TP Mazembe alivyoumia tu ya kwanza, nilikuwa naiona hiyo dalili ya benchi la ufundi wangefanya haraka kuweza kufanyaje, kuweza kumtoa na angeingia mtu mwingine. Kwa hiyo wasimharakishe, na ye pia ameongea vile kama ni sehemu pia ya timu, kwa sababu ukiangalia ni kwamba taarifa iliyotoka juzi, miongoni mwa wachezaji ambao wako fiti kuwakabili Mazembe akiwepo Diarra, Maxi na Chama ambaye walisema kidogo ana maumivu kwenye mkono. Kwa hiyo wasifanye haraka, lakini ni mchezaji muhimu tunatambua kwenye upande wa kikosi chao, na jambo pekee ni kuhakikisha kwamba anaenda kwenda kushinda zaidi mechi.